KASACO TV, we make it happen.
Ndugu watazamaji, kwamba kwa siku ya leo tuna kipindi chetu ambacho ndo kipindi cha mahubiri, na kama jinsi unavyotuona hapa ni wainjilisti, na nina mwalimu hapa pembeni yangu vile vile naye ni mwalimu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuna mada yetu fupi na tunataka tujuzane tu kidogo kuhusu desturi tunazochukua ndani ya kanisa na desturi za Mungu. Tujue kweli hizi ambazo tumejiwekea ni desturi zetu, aiza ndo gisi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ni kwamba kuna kanuni aiza desturi ambayo tumechukulia za familia tumeziweka ndani ya kanisa kwa kusingizia kwamba ndo kama desturi Mungu anavyotaka, lakini tunataka tuwekane uwazi na kuonyeshana desturi za Mungu ni zipi na za wanadamu ni zipi. Na kama kwa siku ya leo umesikia hizi ni desturi za wanadamu ambazo wameingiza ndani ya kanisa, inabidi tuziache. Sawa, leo tutazungumzia mada fupi ni kuhusu kanisa. Maana tuna ile desturi ya kusema Jumapili naenda kanisani, Jumapili naenda kanisani. Sasa tujue, je, kule ambako tunaenda tunaingia kila siku kwenye zile nyumba ambazo tumeandika kwamba kanisa fulani, kanisa la hivi, kanisa la CEPAC, je, ndo kanisa la Mungu au vipi? Kwa hiyo bila kuponda muda nitamsihi mwalimu anisomee kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17:23.
Tunasoma ni kitabu cha Matendo ya Mitume
Ndiyo,
17:13, 23,
23. Ndiyo,
23, 17:23.
ndiyo.
Kichwa kinasema Paulo anahubiri.
Ndiyo, Paulo anahubiri. 23 nasemaje?
23.
Ndiyo.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita nilitazama vitu vya kuabudu kwenu,
Ndiyo. Sawa.
niliona madhabahu yenye maandiko haya.
Aseme sasa Paulo kipindi anapita huku na huku aliona madhabahu, aiza aliona zile nyumba zimeandikwa. Zimeandikwa nini?
Niliona madhabahu yenye maandiko haya, kwa Mungu yule asiyejulikana.
Yenye maandiko gani? Kwa Mungu yule asiyejulikana. Aha.
Basi yule mnayemwabudu pasipo kumjua ndiye mimi ninayemhubiri ninyi habari zake.
Ndiyo. Sasa hii ni taarifa ya Paulo ambayo sasa alikuwa anaambia watu, yeye analeta habari za yule Mungu ambao watu wanamwabudu pasipo kufanya nini? Pasipo kumjua. Ndo Mungu gani?
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote ndani yake,
Aseme Mungu aliyeumba dunia hii na vitu vyote. Aha.
yeye aliye Bwana wa mbingu na dunia,
Yeye ndiye Bwana wa mbingu na dunia.
hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono.
Sawa. Ni kwamba huyu Mungu ambaye alifanya kazi ya kuumba mbingu na dunia, Mungu huyu hakai katika hekalu linalotengenezwa na mikono ya wanadamu. Sasa kwa siku ya leo tumeshaanza kujenga makanisa, tunafyatua matofali, tunajenga, ndo tumeweka kwamba pale ndo sehemu ya kumwabudu Mungu. Na ukiingia kwa ndani utakuta kuna sehemu ambayo ndo inaitwa mahali patakatifu. Mahali patakatifu yani madhabahuni, ndo pale sio mtu yeyote yule wa kukanyaga sehemu ile. Sasa je, hii ni desturi ya Mungu? Na Mungu huwa hakai kwenye sehemu ambao mjengo umejengwa na mikono ya nini? Ya wanadamu. Aha.
25.
Nasema nini?
Wala hatumikiwi na watu,
Wala yeye Mungu hatumikiwi na watu.
kama anahitaji kitu chochote, kwa sababu yeye mwenyewe anawapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Ishia pale. Ni kusema kuna desturi ambayo tumejiwekea kama nilivyoanza mwanzoni, Tunajenga makanisa haya, tumeandika kwamba 38e CEPAC, 19e nini huko, yaani kama kitu tunajijengea tu kwa akili zetu, kwa hisia zetu, kwa mila zetu ambazo tumejisikia kujenga, lakini Mungu yupo tofauti sana na mambo kama haya. Sisi tumeshaweka ile sehemu ndo tunaita kanisa, na hapa maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Mungu hakai sehemu kama ile. Mungu huwa na sehemu ambayo anakaa. Mungu hakai sehemu ambayo imejengwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo nadhani huko mbele tutajuzana vizuri sehemu gani ambayo Mungu anatakiwa kukaa na mjengo ambao unaweza kumjengea Mungu ni mjengo wa aina gani. Ile ile Matendo ya Mitume 7:46. Sikia nasema nini?
Matendo ya Mitume 7:46.
Ndiyo, Ndiyo.
46, kichwa kinasema Stefano mbele ya wakubwa.
Twende 46.
46. Aliyepata neema mbele ya Mungu, naye aliyeomba ruhusa apatie Mungu wa Yakobo kikao.
Twende.
Lakini Solomono alimujengea nyumba.
Vizuri. Ni kwamba Sulemani vile vile alimjengea Mungu nyumba, alimjengea Mungu hekalu kwa kusema kwamba labda awe apate sehemu ya kufanya nini, ya kumwabudia Mungu na kuweka kwamba hapa ndo watu wakija wanakuja kuongea na Mungu sehemu kama hii. Aha, ikawaje?
Lakini yeye aliye juu,
Lakini yeye anayeketi juu mbinguni
hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono,
hakai kabisa katika nyumba ambayo zimefanywa na mikono ya wanadamu,
kama nabii alivyosema, mbingu ni kiti changu cha ufalme,
Ndiyo, ndiyo, taratibu. Mungu mwenyewe anasema kwamba mbingu ni kiti chake cha ufalme. Aha.
na nchi ni pahali pa kutia miguu yangu.
Na hii nchi ni sehemu ambayo Mungu anawekaga miguu. Sasa Mungu kiti kiko mbinguni, miguu iko chini. Sasa wewe mwanadamu, kuna nyumba gani ambayo unaweza ukajenga ya kusema Mungu ataenea? Kwa hiyo Mungu, sehemu tunayojiwekea kwa kujenga mijengo kwamba Mungu anakaa hii sehemu, si vile. Tunaenda tofauti sana na maagizo ya Mungu. Biblia ipo wazi. Takuja kuniambia Sulemani alimjengea Mungu hekalu, lakini tunaambiwa kwamba Mungu mwenyewe kiti chake cha enzi kipo mbinguni na hapa duniani ndo sehemu ya kuweka miguu yake. Kwa hiyo Mungu ni mrefu sana. Kwa hiyo kumjengea Mungu nyumba ile haiwezekani. Na tukirudi nyuma kwa ujenzi wa hii hekalu ni tofauti na gisi tunavyojenga. Ujenzi wa hekalu hii ilikuwa hata nyundo haikusikika. Ina maana watu walikuwa wakilala kuja kuamka ukuta hekalu tayari imeshajengwa. Lakini kwa siku ya leo za kwetu tunajenga ni tofauti na gisi tunavyojenga. Ina maana hata Mungu pahali pale hayupo. Mada yetu ni ile ile, tunazungumzia kuhusu kanisa. Tunataka tujue kanisa ni nini, na tukishajua kanisa ni nini, baadaye ndo tutajua kanisa ya kweli ni ipi. Sawa, tuende kwenye kitabu cha Marko 7:7-9, utaruka 13. Aha,
Kitabu cha Marko 7:7.
ndio Nasema nini?
Yesu anashinda Wafarisayo.
Twende.
7 inasema hivi: wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Ndio. Aseme sasa tunaabudu Mungu bure na kufundisha mafundisho isiyo,
Wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Akifundisha mafundisho iliyo amri za watu. Aha.
Munaacha amri ya Mungu,
Kuacha amri ya Mungu,
munafata desturi ya watu.
Tunafata desturi zetu, na zile desturi ambazo tunafata, kuacha amri za Mungu, kufata desturi za familia zetu, ndo tumezitoa na kuziweka ndani ya makanisa, kuweka kwamba ndo desturi za Mungu, lakini ni vitu tofauti sana.
Kwa hiyo ndio inatakiwa tujuzane, tuambiane ukweli kuhusu hili neno la Mungu. Aha.
9 inasema hivi: Akawaambia, kweli
Akawaambia Farisayo nini?
Munakataa amri ya Mungu, mupate kutii desturi yenu.
Munakataa amri ya Mungu, Sasa watu kwa sasa tunakataa amri za Mungu na kuanza kuweka desturi zetu ndani ya kanisa, na hiki ni kitu ambacho Mungu hataki, na ndio kitu ambacho kinamkasirisha Mungu. Luka 13.
13.
Ndiyo.
Mulitangua neno la Mungu kwa desturi yenu.
Aseme watu walitambua neno la Mungu kwa desturi zao. Aha.
Kwa desturi yenu muliopokeleza.
Ndiyo.
Tena munafanya maneno mengi sawasawa na maneno haya. 14.
Ndiyo.
Akaita tena makutano akawaambia, munisikie ninyi wote na kufahamu.
Samaanisha pale ni kwamba sisi wanadamu tumeshakuwa na mambo tofauti zaidi sana na ya Mungu na maagizo ya Mungu, na funzo letu hili si kwamba tunajitungia vya kidini, bali tunafata maagizo ya Mungu ambayo yako ndani ya Biblia. Maana kuna mambo mengi sana makanisani ambayo tunayafanya. Hichi si kitabu cha Mathayo, kuna Mafarisayo ambao walifuata Yesu, makutano walimfuata Yesu, wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawanawi kipindi wanapotaka kula? Mbona kama vile wanavunja amri? Lakini Yesu aliwajibu, ile ni desturi tu ambayo tuliweka, tunataka kula, tunanawa mikono, tunakula. Kuna kosa gani mtu kula bila kunawa mikono? Kwa kuna desturi ambazo zingine tunazileta nyumbani na kuja kuweka ndani ya kanisa. Ndio maana masheria yameshakuwa mengi ndani ya kanisa ambao ni tofauti sana na sheria za Mungu. Nadhani kwa siku ya leo tunaishia hapa, lakini kipindi chetu kinaendelea ili tujuzane kanisa la kweli, aiza kanisa ni nini. Yani, asanteni.
KASACO TV, we make it happen.